Jogoo.
Jamani, mchana wote huu.
Na leo moja kwa moja bwana, nataka niwikie baadhi ya wanaume jamani, hususani sisi Swebe, DJ Koni, lakini Edo hapo mtaalamu wa picha,
Ehe.
Mm.
producer pale anaitwa Everest. No, sawa, sisi ndio wanaume.
Ndio.
Tuwafanye wanawake wakawa kama watumwa tunapoishi nao majumbani.
Mm.
Ninapozungumzia watumwa, ninaposema watumwa namaanisha kwamba kuna baadhi ya wanaume sasa hivi tumekuwa tunawachukulia wanawake kama vile chombo tu cha starehe.
Mm.
Lakini sio kufata zile agenda zote mwanamke ambazo anahitajika apate.
Mm.
Unamkuta leo mwanaume una gubu. Gubu, gubu kweli kweli, hujui kusema kitu ukamaliza.
Mm.
Sawa eh? Unashangaa mkeo kwenye friji kuna samaki, kuna sausage, kuna kila aina ya, kuna kuku, kuna nini, umejiandaa vitu vizuri, lakini mkeo vile vitu vyote haviwezi kumfanya hata kanawili ndani ya nyumba. Anaona kwamba bora mume wangu anaposhinda tena Jumamosi na Jumapili angekuwa anaenda kazini tu.
Mm.
Asikae nyumbani.
Asikae ndani.
Una mapenzi. Hujui kuzungumza na mkeo. Kuna muda wanawake wanatakiwa wapate unyenyekevu wa mwanaume. Kuna muda mwanamke anahitaji hata neno zuri tu la faraja.
Mm.
Usijitie hapa suruali kubwa kama vile mwenyekiti wa kitongoji, labda uko na mkanda kama vile mbuyu wa pale kwenda zako Coco Beach. Mwanamke anataka vitu kutoka kwako mwanaume mwenzangu.
Mm.
Mwanamke anataka kauli. Kuna muda mnakaa chini, mnabidi mzungumzie nyinyi wenyewe maisha yenu mnaendesha vipi. Kuna muda mnakaa mkae chini ili muangalie kwamba mnapanga vipi familia yenu. Lakini kuna watu wanavikosa hivyo vitu.
Mhm.
Mwanaume, kuna watu baadhi yetu jamani, watu wanakosa hivyo vitu. Ndio unaposhangaa leo mkeo unamkuta yuko na house boy. Unajiuliza mke wangu ndani anakosa nini? Kumbe kuna vitu ambavyo kama mwanamume umtengei nafasi mkeo jinsi ya kuzungumza naye.
Mm.
Ninaposema mtengei nafasi mkeo kuzungumza naye, ninaashiria jambo moja. Umpi ile thamani. Muda wote basi umrudi kazini, tenga muda basi wa kazini, masaa yako kazini yanajulikana kama saa 8, na matali saa moja mpe mkeo mseme.
Mm. Mm.
Msemezane na mkeo, mwambizane na mkeo, mtazame mkeo, mlepeane ashi na bashasha za usoni. Lakini hakuna, mnakuta mke mwanaume mwingine.
Mm. Mahaba tunasema wanaume hawana mahaba.
Mwanaume mwingine tena kashaingia ndani tena kama hivi kashaingia tena Israeli mtoa za watu, ama kashaingia vile je Fatuma, mama, uso ka ndita hii imekunja. Ndita imekunja, unaambiwa macho kayatoa kama fundi saka kapoteza nati.
Mm.
Ana habari gani? Ana mke wangu mmeshinda vipi? Watoto wakoje? Wafanye hivi. Sasa umkute ukose kitu mke.
Mm.
Ama kuna wanaume leo baadhi yenu wanaweza kusema kitu ili kuanzia saa 6 usiku mpaka swala cha alfajiri. Labda imamu.
Swebe, mbona umepoa? Ukute naye wale wale.
Yeye anagubu muoni hivyo alivyo.
Imamu labda ndo amshtue na adhana.
Mm.
Unaona vizuri, na bado anaendelea kukoroma tu hivyo. Yusema najuta mimi kuwa mwanamke kama wewe, sina tahamu. Yaani basi tunavyokuambia. Ndio hivyo hivyo. Basi si kelele ya uchano ni kufanya kwa kama wewe. Hata hatufanani. Unaambiwa mwanaume hajui kusema kitu akamaliza.
Kweli.
Mtu hajui kusema kitu ukamaliza.
Gubu gubu.
Gumu.
Mwanamke mwingine anasema bwana, nikipata mwanamume ambaye ananitia makofi mawili ananyamaza na ugulia maumivu, maumivu yale yanaisha. Lakini sio mtu ambaye anazungumza kitu amalizi.
Mm.
Siku nzima.
Hii siku nzima unaenda unarudi.
Ukose kupika huyo.
Anakumbushia na kesho na kesho kutwa.
Sasa kitu kinachouma zaidi, kuwa na sehemu ya kumsemea mkeo. Umeona watu wamejaa kibao wageni, unamkosoa pale pale. Pale pale mwanaume unamkosoa, mdomo umesogeza mbele, mama mdomo mrefu kama vile basi ya mwendo kasi kimara gerezani, umesogeza mbele mdomo. Unaona vizuri? Ukaishi ukasema kwamba hapa kuna watu, niko nimwekee heshima, nimeona kweli mke wangu amekosea.
Ya.
Lakini ngoja nimwekee heshima, watu waondoke, tutayazungumza mimi na yeye.
Uhondo. Na yeye.
Unaona vizuri? Gubu unalo. Mapenzi ndani huna.
Huna.
Heshima ya mwanamke huna.
Huna.
Matakwa ya mwanamke anayotaka kuyapata kwa wakati hapati.
Huna.
Unaona vizuri? Mapenzi ndani hujui.
Huna.
Na hapo sio huna, hujui. Maana kuna una afu hujui.
Kama yule jamaa yule wa Monday, wa Tuesday.
Monday, wa Tuesday. Hujui kitu. Mapenzi hujui kitu.
Wanawake tunavumilia vingi.
Mwanamke wanavumilia vitu vingi, hujui kitu.
Ah. Mm.
Baraka wewe ya mdomo bado utakumbuka tu, mdomo bado utakumbuka, umeingia umetoka mdomo, unachambia huku, unachambia huku, unachambia huku, unachambia huku, unachambia huku, unaongelea hiki, unaongea. Una kitu ukakiongea ukasema basi kafika tamati mke wangu, basi inshallah imepita.
Mm.
Tuangalie maisha mengi.
Mwanamke ana kila kitu lakini hanenepi.
Anenepi ndani ana kila kitu. Unaona vizuri?
Mm.
Mfujaji wewe, wengine ndio hatari mama, hatari mama, mwanamke tangu umemuoa mpaka leo sio mtu kujiongeza. Kama ndo alipata vitu kwenye kitchen party, mama kama kanga zote zimefutika, kama satini halili zote mama zimepauka, mama zimetoka nyuzi mama, kama vile panzia la mantilie kuuza chai na maharage.
Ndio hivyo hivyo.
Hujui kujiongeza chachu ndani una. Unaona, umeonyesha sasa samani ukisema leo mke wangu nimekuonyesha samani kwa kitu kidogo hiki.
Huwa mna ile mimi mwanaume.
Mwanaume wa nini? Yeye labda kajaza enga yote imejaa laba.
Mnajisifia wanaume.
Laba maza 150,000 mama, za 200,000 mama, za milioni 3 mama zake, lakini mkeo mwangalie mama. Mkeo mwangalie akitoka na satini yake ya lili, mwangalie. Unaweza kusema huyu mke wa marehemu maana ndo anaenda kupelekwa kwa jeneza la mumewe age. Kila siku vile vile. Hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko. Wanawake wanavumilia vitu vingi, hakuna mabadiliko. Basi angalau mtu aseme kwamba nakosa vitu vyote hivi, nakosa matunzo, napata labda angalau ni hata maneno mazuri, napata hata mapenzi.
Mm. Mahaba yapo.
Hakuna. Mapenzi hakuna. Usimkute mtu mwingine mama ndo karudi tangu alivyorudi kwa busy mama na laptop.
Laptop.
Mara kashika simu.
Mara kashika simu mama. Akachota. Mkurugenzi, hivi mkurugenzi inakuwaje? Kwema mkurugenzi. Ndio nifanyie kazi hapa. Akakacha. Kuna mwanamke, kuna muda mtu anataka kukaa na mkewe. Kuna muda mwingine anatamani ataje kukalia hata mapaja ya mume wake. Kuna muda ana hamu na wewe.
Ana hamu na wewe lakini anakuogopa.
Vizuri. Anakuogopa mama, hatari mama. Ukute mwingine ukafuga sharubu mama kama vile soksi ya refa ndefu hizi, hatari mama. Mama akifanya hivi zile sharubu pembeni zinacheka peke yake sharubu. Sharubu kama fagio kutoka tandabui ile. Unaona vizuri. Lakini kuna muda mtu anatamani, natamani kama hapa ni mume wangu ningeenda ningemkumbatia. Hakuna, muda wote wewe kisilani, muda wote uko busy kama hivyo unaunda roho za watu. Muda wote wewe mtu ambaye wewe mbaya mbaya tu, una jema.
Kuna watu wana muda hawajabusu wake zao.
Hakuna ninavyokuambia.
Kweli kweli.
Basi omba kitu. Mume wangu labda hivi wote tunakuwa uko busy labda hivi, basi mume wangu mimi naomba kitu fulani. Hakuna. Leo unamkuta mshangao, ndio maana unakuta wanaume wengi leo kuongozana na wake zao Dina inakuwa hadimu.
Hilo
Si hamna mapenzi.
Hawezi kuongoza. Kuongozana na mke wake. Matunzo si una, mapenzi bora ungekuwa nayo ndani. Matunzo mtu avumilie. Unaona vizuri. Matunzo una Dina, mapenzi una, unaona vizuri, mwelekeo huna, huwezi kusimama itifaki zako kama mwanaume ukazingatia. Unaona upo upo tu wewe.
Wewe unanongwa tu.
Mpaka unapotaka mwenyewe ndio mtu unamfuata hata kupu Mama Juma, Mama Juma.
Unamkata ngwara tena.
Unamfuata pale Mama Juma. Vipi? Nini? Unampalamia mtu kama anaenda kugeba mnazi. Unaona vizuri? Lakini zungumza na mkeo, mpe nafasi mkeo. Kweli tuko bize, lakini tumia nafasi ya kuzungumza na mke wako. Kuna muda mke anataka kusikia maneno mazuri kutoka kwa mumewe.
Mpe maneno ya mahaba.
Mpe maneno ya mahaba, naye ajisikie ni mtu mbele za watu. Usifikirie mwanamke yuko hapo kwako akafuata gari yako, hajafuata gari, hajafuata nyumba kwao, wewe kumkuta kwenye banda la kuku. Unaona vizuri? Kakufuata wewe, kakufuata wewe kama ulivyo.
Hajafuata kula yako.
Huenda mwanamke mtu akurizika sana Dina, mwanamke mtu akumwambia sana kitu akaelewa, lakini leo kuna watu leo mnashindwa kuwapa nafasi mke wako. Basi ukose matunzo, hakuna mapenzi ndani uwe nayo. Gubu, mtoto mmoja, maneno dogo kwako kubwa. Dogo kubwa, jambo dogo kwako kubwa, huna kitu, huna muadhama, shukrani huna. Napenda nizungumze na wanaume wote, tuifike time mbadilike jamani, acheni ubandidu.
Amewika,